Viongozi wa kanisa, familia, ndugu na marafiki, waombolezaji wengine wote, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena huko nyuma. Mnaniona vizuri? Pande hii mnaniona vizuri? Huko mnaniona vizuri? Mimi naitwa Dennis Brown na mimi ni ndugu na rafiki wa watu wengi ambao wako hapa. We are here today to condole with all of you as we lay to rest our brother and our friend Elijah. As the Nakuru online community, mnajua safari ambayo tumekuwa nayo huku. Mnajua vile tumetoka. Since the inception of devolution in 2013, we have been very vocal, we have been very persistent, and we have been a pillar of hope and strength to the people of Nakuru, even as we speak about matters leadership and accountability. Na Elijah Kinyanjui, kama mjuavyo, alikuwa mtetezi wa haki, alikuwa mtetezi wa wanyonge. Na hivyo hivyo, for us to live his legacy, we must also continue. In as much as we are speaking about leadership, accountability, we must also remember that Elijah taught us to criticize without hatred. Elijah taught us that you can criticize without abuse. Elijah taught us to respect each and everyone that we criticize, no matter their level of leadership. So today I want to encourage all of you that even as we go into a very heated political season, let us remember to criticize with respect. Let us remember to unite the people instead of divide them. Let us remember, kama viongozi na haswa wale ambao wako kwa mtandao, let us bring together instead of scattering our people. Nimesimama hapa kwa sababu tulikuwa tumeulizwa kama wewe ni mwania kiti usimame, na najua wengi wenyu mmeshtuka. Mimi natamani kuomba kiti cha useneta, na wakati ukifika tutachapa hiyo siasa, na ninasimama na chama tawala cha UDA, na niko tayari kuendelea na nyinyi, hata wale ambao wanasema nitakuja tuongee, tutazungumza, niuze sera yangu, mnisikize na mchague viongozi, msiangalie nini? Msiangalie nini? Mnaangalia kiongozi. Na nyinyi watu wa Nakuru analyst, nyinyi hapa ni viongozi wote na watambua, lakini nataka niwakumbushe nyinyi wote tuwache kueneza porojo, uongo wakati wa siasa na wakati wa kazi. When it's time for politics, we will play politics. Lakini kama ni mambo ya kazi and you understand how it works, you people understand how to read the Auditor General's report and all the other reports we rely on for our reports, including all these reports in Ngatia. Yeah? Remember to speak the truth and tell the people the truth. Kama nilivyosema, mimi niko team tutam. Rais wangu ni William Samoei Ruto, gavana wangu ni Susan Kihika Wamburu, na nitakuja kuomba kiti yangu ya seneta na najua mtanishikilia. And may God bless you all, even as we lay our friend Elijah Kinyanjui. Asanteni.